Wawakilishi wadi katika mabunge mengi ya kaunti walizidisha marupurupu yao kinyume na sheria, huku baadhi yao wakilipwa hadi shilingi 160,000 kama marupurupu yaliyozidi mishahara yao. Kulingana na ripoti ya msimamizi wa bajeti hapa nchini, serikali nyingi za kaunti zilizidisha gharama ya mishahara na kuathiri kiasi cha fedha cha kufadhili maendeleo na utoaji huduma, kama anavyotuarifu Sam Gituku.
Kwa jumla, serikali 47 za kaunti zilikuwa na bajeti ya shilingi bilioni 535. Kati ya fedha hizo, asilimia 36 ilitengewa maendeleo, huku shughuli za kawaida zikitengewa asilimia 63.9. Kutokana na bajeti hizo, kufikia Juni mwaka huu, mwaka wa kifedha wa 2021/23 ukikamilika, jumla ya shilingi bilioni 401 zilikuwa zimetumika. Asilimia 24.6 ya fedha hizi ilikuwa imefadhili mipango ya maendeleo, huku asilimia 28 ikifadhili shughuli za kila siku. Jumla ya bilioni 190 au asilimia 47.4 ilitumika kugharamia mishahara ya wafanyakazi. Kiwango hicho ni cha juu mno, kwani kulingana na sheria, gharama ya mishahara haifai kupita asilimia 35. Baadhi ya kaunti zilikabwa koo na gharama ya mishahara, Machakos ikiongoza kwa asilimia 61.9, Garissa asilimia 60.3, huku Kisii ambapo gavana mpya Simba Arati amekuwa akifuatilia idadi ya wafanyakazi na kulinganisha na nafasi za kazi, gharama ya mishahara ni asilimia 57.8. Japo muhula wa mabunge ya kaunti ulikamilika Agosti wakati wa uchaguzi mkuu, baadhi ya mabunge hayo yalionekana kulipa marupurupu yanayokiuka masharti. Kulingana na maagizo ya tume ya SRC ya Disemba mwaka 2017, wawakilishi wodi walifaa kulipwa fedha zisizozidi shilingi 48,000 kwa mwezi iwapo ni mwanakamati, na iwapo ni mwenyekiti basi marupurupu yasizidi shilingi 80,000 kila mwezi. Mabunge ya kaunti yalitumia shilingi bilioni 2 huku kaunti kama ya Machakos ikizidisha bajeti yake kwa kuwalipa wawakilishi wodi 61 shilingi 85,000 kila mwezi kwa kila mmoja. Katika kaunti ya Migori, wawakilishi wodi kwa wastani walilipwa shilingi 160,000 kila mwezi, Homa Bay 138,000, kaunti ya Kisii 126,000, huku Kakamega wawakilishi wodi wakilipwa shilingi 123,000 kila mwezi kwa kila mbunge. Hali ni sawia katika kaunti za Makueni, Kwale na Nyamira ambapo kila mwakilishi wodi alilipwa zaidi ya shilingi 100,000 kila mwezi. Haya yanajiri huku serikali za kaunti zikiwa na deni la jumla ya shilingi bilioni 153. Kaunti ya Nairobi inaongoza kwa madeni ya shilingi bilioni 99, Kiambu ikifuata na shilingi bilioni 5.8, Mombasa shilingi bilioni 5.2. Msimamizi wa bajeti sasa anazitaka serikali za kaunti kuyapa madeni kipaumbele mwaka wa kifedha ujao kabla ya matumizi mengine yoyote. Sam Gituku, runinga ya Citizen.